Migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji imechangia kuzorotesha maendeleo ya miundombinu na taaluma katika shule ya msingi Byengeragere wilayani Muleba mkoani Kagera, ambayo imeendelea kushika nafasi ya mwisho katika mtihani wa kitaifa darasa la saba katika ngazi ya mkoa na wilaya.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jovitus Kakobe amesema shule hiyo yenye vyumba vitatu vya madarasa vilivyojengwa kwa miti na udongo imekuwa ikifanya vibaya kutokana na wanafunzi kutohudhuria masomo, huku wazazi nao wakishindwa kukutana ili kupanga mipango ya maendeleo ya shule hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Vyumba vitatu vya madarasa vilivyojengwa kwa udongo na miti ni taswira sahihi ya kiwango kibovu cha taaluma katika shule ya msingi Byengeragere iliyopo katika kata ya Rutoro wilayani Muleba mkoani Kagera. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jovitus Kakobe na baadhi ya wananchi wanasema mgogoro wa ardhi baina ya wakazi wa kijiji hicho ambao ni wakulima na wafugaji umesababisha uhasama mkubwa uliopelekea mapigano ya mara kwa mara na hivyo kusababisha mahudhurio ya wanafunzi kuwa madogo, lakini pia wazazi kukaidi kushiriki katika mikutano ya maendeleo ya shule wakihofia maisha yao.
Kwa mfano, mvua inaponyesha tunaahirisha vipindi kwa sababu vyumba vichache vilivyopo, wale wanaosomea chini ya mti inabidi warundikane kwenye vyumba vingine, kiasi kwamba tukashindwa kuendelea. Wananchi walikuwa hawapatikani, mkiwaita kwamba tuje kwenye mkutano kwa ajili ya maendeleo ya shule, wanaogopa kwamba huenda tukakusanywa ili tukakamatwe kamatwe kama ilivyozoeleka.
Mkuu anavyoitisha kwamba kuna mkutano tarehe fulani, wakati mwingine wanakuwa na hofu kwamba ukija kwenye huu mkutano wanatuma Mnyarwanda anakuwa anachora fulani yupo kwenye mkutano, fulani yuko kwenye mkutano, unapigia na simu, na hapa chini yuko Mnyarwanda hapa anapiga simu.
Mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini ambaye pia ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage haridhiki na hali ilivyo katika shule hiyo, na kwanza anazungumzia suala la mgogoro wa ardhi uliopo baina ya wakulima na wafugaji.
Naambiwa wiki moja kabla mtihani haijakaa, mwalimu anasema watoto walikuwa walai majumbani, watu walikuwa wanalala mbugani. Hayo ni mapungufu kwangu. Nitakwenda kumwambia waziri wa mifugo kwamba wewe utimize wajibu wako kusudi tuweze kwenda wote, na waziri wa ardhi nishamwandikia barua, lakini nitakwenda hata kwa tajiri, nitamwambia tunapata majibu mwaka huu.
Katika kuhakikisha mambo yanakuwa sawa katika shule hiyo, serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 150 kujenga nyumba kubwa itakayochukua walimu 6, huku mbunge wa jimbo hilo Charles Mwijage akiunga mkono juhudi hizo za serikali.
Sasa ngoja nikwambie, Ijumaa mimi nawapa milioni 3 za kujenga vyumba vitatu vya madarasa. Kufikia mwezi wa 3 nyumba za walimu ziishe. Zikishaisha, serikali imesema italeta walimu 8 siku hiyo hiyo.
Kadhalika, mbunge huyo ametembelea kijiji cha Rutoro na kukagua ujenzi wa bwawa la maji na kukabidhi mifuko 40 ya saruji kwa ajili ya upanuzi wa shule ya msingi Rutoro pamoja na zahanati ya kijiji hicho. Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.